Wamechoka. Wakenya wamechoka na uongo. Wakenya wamechoka kwa sababu ukosefu ya maendeleo. Wakenya wamechoka kwa sababu ukosefu ya utendaji ya kazi. Hadi leo, hadi kesho, hadi asubuhi, hadi mchana, hadi usiku. Rais William Ruto ni rais ambalo Wakenya waliomchagua kama rais wao. Wameinua mkono sema pana, Mheshimiwa Ruto imetosha.
Kwanza tupunguze gharama ya
Video hii fupi ya sekunde 5 inanasa wakati ambapo mtu mmoja ndani ya halaiki iliyokuwa inamsikiza Rais William Ruto akihutubu katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, akimrushia rais kiatu ambacho kilimgonga usoni.
tulisema kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Rais Ruto akikatiza hotuba yake kwa kifupi alipokuwa anazungumzia hoja ya kupunguza gharama ya pembejeo kwa wakulima wa eneo la Kehancha, eneo bunge la Kuria West, kaunti ya Migori.
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi.
Maafisa usalama wa kumlinda rais wakifika haraka jukwani, mkutano ukivurugika kwa dakika chache.
Ni picha mbaya wakati Wakenya wamechoka na Mheshimiwa Rais hadi wanatoa kiatu katika kwenye miguu zao wanarushia Mheshimiwa Rais. Kwanza sio jambo ambayo sio mzuri kabisa katika kwenye ulinzi wa rais. Jambo la pili, rais anafaa kujiuliza maswali. Kwa nini nimefika hapa na wananchi ambao wananishutumu hadi wananchi wanaweza toa kiatu kumrushia? Kama kuna mahali rais wanaenda bila pingamizi ni maeneo ya Kuria. Lakini imekuwaje leo hii watu wa Kuria wamechoka na Mheshimiwa Rais? Ndugu zangu, rais awache kudanganya watu. Wakenya sio wajinga. The only thing ambayo Ruto anafaa ku accept ya kwamba hakuna mjinga sahi. The only thing ambayo Ruto anafaa ku accept leo hii ya kwamba hakuna mtu mpumbavu. Every Kenyans wanajua haki yao. So Ruto anafaa kukuja na njia mwafaka. Health center, ana mambo ya afya. Afya zetu zimedorora. Hakuna madawa. County government, capitation ya county government, Ruto hatumi. But Ruto anaonga hao viongozi. Lakini ukienda kwenye hospitali ya public hakuna dawa. Hakuna chochote ambayo inaendeleshwa. So wewe unalipa SHA, sijui unalipa housing levy, sijui unalipa nini, lakini the end of the day hakuna pesa ambayo, hakuna matibabu ambayo unapata katika kwenye hizo mazahanati ya serikali. So the only thing Ruto anafaa ku accept, Ruto atume pesa kwenye county government, Ruto awache kuwa devolution, Ruto awache kupiga PR uongo mingi na propaganda. Ruto, nataka niseme kwamba Mheshimiwa Ruto anaenda nyumbani. Kama bado unaamini Ruto, Ruto anaenda nyumbani. My friend, hakuna mjinga. Hatuwezi danganywa. Capitation education haipo. So ni nini tunafanya? Ni nini tunafanya kama Wakenya? Kama capitation education haitumwi. Capitation ya county government, allocation ya county government haitumwi. So ni nini tunafanya? Pesa mingi zinabaki national government kama ya health, health is devolved. Matibabu zimerudishwa kwenye county, lakini Ruto bado amebaki na minister wa afya. For what benefit? Huwezi kuniambia kwamba agriculture imekuwa devolved na bado unakuwa na ministry ya agriculture kwa national government inafanya nini? Ati ho nilikuwa nimepunguza pembejeo. Pembejeo wapi? But I came from Migori, hakuna mbolea ya serikali kaunti ya Migori mzima. Mtu asikudanganyi bana. It is high time Mheshimiwa Ruto accept kwamba hakuna mpumbavu, hakuna mtu mjinga, na akizidi kuenda na hizi mambo ya propaganda itabidi Mheshimiwa Rais asamee wa Kenya. Mimi nataka niambie rais, punguza uongo, tufanyie kazi. Wacha kukulipa Junet. Junet anafaidika katika kwenye hii uongozi wa William Ruto. The only man ambaye anafaidika kule kwetu Migori ni Junet. Kwa sababu Junet anaomba, anachukua tenda, Junet ana blackmail Wajaluo, Junet ana blackmail county kwa sababu shughuli yake binafsi kama Junet Mohamed. Huwezi panga watu na wewe hauno koo. Junet hawezi panga Wajaluo, Junet hawezi panga Wakuria. It is high time Mheshimiwa Ruto akubali ya kwamba hatutaki propaganda. Tunataka kazi ionekane kwa ground. Ruto alidanganya watu, nitapunguza ushuru, sijui nitafanya nini, nitaimarisha matibabu, nitaimarisha upande wa elimu, nitaimarisha nothing at all. Nothing at all. Nitainua wa maskini kama mimi, nitainua mama mboga, boda, nothing at all.
Watu wanasafa chini ya uongozi wa William Ruto. Ndio maana Wakenya wamechoka na Ruto. Bana, tupunguze ujinga kiasi gani? Yaani Ruto yuko na Raila Odinga na bado hakubaliki. Ruto yuko na wale wabunge wa Kuria na bado hakubaliki. Kwa sababu mwananchi hapati faida kwa Ruto, lakini viongozi wanavuna kwa Ruto. So Ruto anafaa kukubali. Anaweza nunua viongozi wote. Include anaweza nunua everyone. But at the end of the day, Ruto anaenda nyumbani kwa sababu we are tired. This is our land. This is our country. Sisi hizi Kenya sio nchi ya wanasiasa. Lazima Mheshimiwa Ruto akubali ya kwamba jinsi mambo ilivyo, mambo inaenda segemnege, mambo inasambaratisha. Ukienda kwenye county government hakuna pesa kabisa. Then oh, mimi nimetenga, nilikuwa nimesema nitapunguza pembejeo, nilikuwa nimesema nitaimarisha afya zenu, nilisema nitaimarisha ulinzi wenu. Wapi ulinzi? Many people are killed. Watu wengi wameuliwa. Many people. Watu wameuliwa, hata juzi ndiye amewachiliwa wengine. Mtu anatekwa tu nyara kwa sababu wewe tu mwenyewe unatekwa nyara. Watu wamechoka. Hata ukienda Baringo, watu wa Baringo wamechoka. Viongozi ambao wanatoka Baringo wamechoka na Ruto kwa sababu wao ndio walileta Ruto, lakini bado wanaodhulumika. Wao ndio walileta Ruto, bado wanapigwa. Wao ndio walileta Ruto, bado wanahangaika. Wao ndio walileta Ruto, bado wanasunika. Wao ndio walileta Ruto na bado wamekosa miundo misingi. Watu wengi wameuliwa Baringo last week na hii wiki nyingine hii. Watu wengi wamepoteza maisha, magari zimetekwa nyara, mang'ombe zimetu. Bana, it is high time we as people from Kenya protect our country. Kwa sababu hawa politician wao ndio wana benefit. But the common man tunazidi kuwa slave, tunazidi kuwa watumwa. Maisha yetu inazidi kusambaratika. Education, mambo ya elimu inasambaratika, mambo ya afya inasambaratika, miundo misingi haipo. Almost three years down the line, nothing at all Ruto ambaye ameachieve. Uongo, propaganda, kununua ubunge. Until when? We must change our country. Hakuna mtu atakaye kuja kubadilisha taifa la Kenya. Ni ndugu yangu, ni wewe na mimi tutabadilisha Kenya. Tukataa uongo, tukataa utapeli, tukataa mambo ya kudanganya. Wanasiasa wananunuliwa kama malaya, sisi tunabaki tukihangaika. Wanasiasa wananunulia kama wale wa malaya ya Koinange, sisi tunabaki tukunungunika. We want to tell Mheshimiwa Rais, please, wacha siasa tufanyie kazi. Kusunguka kwako hizi kaunti zote haitakufaida. Tunataka kuona kwamba pesa iko kwa county government, wizi imepunguzwa, mambo ya kupora na kufuja mali ya serikali ya wananchi ikomeshwa mara moja, wale waizi wameshikwa, wale wauaji wameshikwa na kila mtu amekuwa na haki yake. Na ulinzi wa Kenya imarishwe maradufu. Tunataka tu only five things: elimu bora, afya bora, ajira kwa vijana. Hizo ndio vitu muhimu kwanza. Then tunataka mambo ya kilimo imarishwe. Then tunataka mambo ya ulinzi. Vitu matano tu. But rais anatupigia kipindi. Oh, sijui nini mbaya. This is our land. Nataka niambie Wakenya, mtu asikudanganye. Raila kama kwa serikali, wewe kama mwananchi Mjaluo ufaidiki. Ruto kama kwa serikali kama president, Mkalenjin afaidiki. Mudavadi kama Mluya kama kwa serikali, Mluya afaidiki. Wetangula kama kwa serikali kama Bukusu, Bukusu afaidiki. My friend, until when? Kalonzo hata supporters pingi kama yuko kuzungumza on behalf ya campus haifaidiki. It is high time to let viongozi wapya, people like Matiang'i, people like Natembeya, we must to, yani tukue na proper plan ya kutengeneza taifa letu ya Kenya. Nataka niwahimize wa Kenya kwamba this is the right time ya kubadilisha uongozi mbaya, tulete viongozi ambao wanajali maslahi yetu kama wananchi. Tumechoka bana, tuache kubeba akili kama ukumbafu na umalaya. This is our land, lazima tupiganie nchi yetu. Lazima Wakenya, vijana, chukueni vitambulisho. Chukueni vitambulisho, then mujiandikishe kama wapiga kura. Then tupige kura, tuvote Ruto hot, tulete Natembeya ama Matiang'i, tutengeneze nchi yetu. Bila kitambulisho hatutabadilisha. Langu jina Mjukuu, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Kaa hapa, chukua kitambulisho, piga.